Matunda ya mradi huu tunashukuru kama Chuo Kikuu Mzumbe kwamba pamoja na kwamba tumepata walimu ambao ni wataalamu, lakini pia kupitia huo mradi pia tumeweza kuwafikia wanufaika mbalimbali na hasa hasa maeneo ya ujasiriamali. Mradi huu umebuni miradi kadhaa kwa ajili ya ujasiriamali kwa ajili ya wilaya ya Mvomero, lakini pia tumeangalia pia upande wa teknolojia za mambo ya maji na ubora wa maji na kadhalika. Ni mradi mkubwa ambao tunafurahi kwamba leo unafikia hatima yake, lakini tumeshakubaliana kwamba hii itakuwa ni mwanzo tu wa kujaribu kuona kwamba tunaweza tukaanzisha tena mradi mwingine kwenda mbele, kwa sababu manufaa yake ni makubwa sana. Ni wananchi wengi katika wilaya ya Mvomero, nimeambiwa ni vijiji vipatavyo takriban 10, 15. Kwa hiyo chukua jamii ya vijiji 15 kwenye wilaya ya Mvomero, na tumekuwa sasa tunalenga kupanua wigo wa mradi huu kwenda kwenye wilaya nyingine za Morogoro. Kwa hiyo wanufaika ni wengi na wamefundishwa mambo mbalimbali kuhusu kama nilivyosema ujasiriamali, lakini namna ambavyo wanaweza kutumia teknolojia za kutibu maji na kuangalia ubora wa maji na kwa hiyo kuchukua hatua za kulinda afya zao.
Wananchi wameelimika sana na vile vile kwenye swala la wajasiriamali. Nimeona hii program imesaidia wananchi wangu kwa sababu wananchi sasa zile elimu na utaalamu na ujuzi walioupata wanakwenda sasa kuondoa ile changamoto ya umaskini katika wilaya, lakini pia itasaidia katika maeneo mengine ambayo watakuwa wanawajibika huko. Kwa hiyo kutokana na huu mradi nilitamani, kwa sababu mpaka sasa mradi huu umefika katika kama kata chache, haujafika katika maeneo mengi, lakini ningetamani ufike kote kwa sababu uhitaji ni mkubwa, lakini muda umekuwa sio rafiki na mradi leo hatimaye sherehe yake inafikia leo. Kwa hiyo nilitamani ikiwapendeza waweke wafadhili wetu au wadhamini wa mradi huu, basi waweze kutufadhili, waweze kutuwezesha katika maeneo mengine ambayo yamebakia.
Very impressed with the results, and I think that is also because this was really a long-term program, a 10-year program, structural cooperation between these universities.
Nitamuuliza afande balozi, nitamuuliza afande, lakini wengine waombe kwenye chakula natembea kama ni kijana.
Now, this is the closure, the closing ceremony of this program, but that doesn't mean that this is the end.
Wewe upo kwenye eneo la chakula? Ah, okay, basi waambie wakae vizuri, alafu na mmoja aendelee kukaa
I mean, the connections between professors exist, and there are still also short-term programs that continue. There are, as we speak, already short-term programs that are ongoing in a variety of fields, such as Internet of Things or water management. And there's also obviously quite a number of PhDs from Mzumbe University that study at Belgian universities. So that is also something ongoing, the scholarships that Belgium offers to Tanzanian students.